Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tuliweza kushuhudia dadake na Dulla Makabila, hapa namzungumzia Siwa, aliweza kutangaza kwamba anafunga ndoa na mume wake mpya. Lakini pia kwa desturi ambayo anaendelea nayo Siwa Kikala, by the way, ni mtu ambaye huwa akiingia kwenye ndoa hachukui muda mrefu na kuachika. Ni watu wengi wamemzoea kwamba hadumu kwenye ndoa muda mrefu. Lakini pia kaka yake namzungumzia Dulla Makabila alishawahi kusema akisema kwamba sidhani kama dadangu atadumu kwenye hii ndoa, lakini namuombea aweze kudumu, lakini sina uhakika kwamba Siwa ataweza kudumu. Lakini pia Dulla akaendelea kusema kwamba sababu ambayo inampelekea Siwa kuto kuweza kudumu kwenye ndoa zake nyingi ni mtu ambaye anapenda kuwa juu ya mwanaume, yani ni mtu ambaye hapendi kuongozwa na mwanaume. That's why ndio maana Siwa anakuwa akiingia kwenye ndoa huwa anakuwa anachika mara kwa mara. Lakini pia of course sasa tulifanikiwa kuweza kuona ndoa ya Siwa ikifanyika vizuri, umeelewa vizuri. Sasa mapema siku ya jana tukaona ndugu yetu bana Siwa akiwa maeneo ya Mbagala. Kama tunafahamu vizuri, Siwa yeye anaishi Mbagala, akiwa yeye pamoja na timu yake nzima ambao wanaigiza wote tamthilia. Lakini pia huyu Siwa Kikala bana alichokifanya, alienda katikati ya barabara maeneo ya Mbagala kule na kuweza kuoga katikati ya barabara akisema kwamba anatoa nuksi. Umeelewa vizuri. Sasa watu wakajiuliza anatoa nuksi za nini? Ni kwamba anatoa nuksi zote ambazo alishawahi kuwa nazo huko nyuma, ili kwenye hii ndoa yake ambayo ameingia sasa hivi aweze kudumu kwenye hii ndoa ambayo anaingia. Ndio sababu ambayo ilikuwa imempelekea yeye kuweza kwenda kuoga barabarani. By the way, pia tuliona mtu kama Mashalavu alikuwepo, lakini pia na baadhi ya wasanii wenzake Siwa waliweza kwenda pale kuweza kumpa support, na hawa ndio walikuwa watu ambao wanaweza kumuogesha, kumwagia maji na vitu kama hizo. Lengo hasa, anasema kwamba anajaribu kuweza kutoa nuksi za vitu ambavyo vimepita huko nyuma kwa ajili ya kuweza kuendelea kuishi kwenye hii ndoa yake ambayo ameingia sasa hivi iweze kudumu kwa muda mrefu. Sasa watu wengi wanajaribu kuweza kuifanisha hii kama ni habari fulani hivi za kishirikina na vitu kama hizo, anaamua kufanya hivi, lakini wengine pia wakasema kwamba ni content na vitu kama hivyo. So hebu niambie wewe mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.